Robi, mimi nina mimba.
Una mimba Shuni?
Ndio.
Lazima atataka kujua yule mzee hiyo mimba ni ya nani.
Atataka kujua ndio, kwa sababu ana mwaka mzima hayuko hapa nchini. Alafu leo anikute nina mimba. Wewe unafikiri mimi nitamwambia nini? Mume wangu, nisikilize kwanza nikuambie.
Usiongee chochote. Nilianza kujua tangu siku naingia hapa. Sitaki unijibu chochote. Nitafumba macho kwa kuwa nakupenda. Nitakusamehe wewe na mdogo wangu, ila nataka hiyo mimba uitoe. Kisha ukate mahusiano wewe na mdogo wangu. Na dawa za kutoa mimba ninazo. Jifikirie, kisha utanipa jibu.
Halo. Poa, vipi? Robi, nisikilize nikuambie. Mimi siwezi kutoa mimba yangu. Katika hii dunia na kuhitaji wewe na mwanangu. Mimi hata hii ndoa wala sina haja nayo tena. Japokuwa kaka yako anataka kufunika makosa yetu. Ila mimi siwezi, Robi.
Mimi napatwa na hofu. Sio rahisi kwa maamuzi aliyofanya kakaangu. Kwa kutuacha huru ndio ina maana kwa kumuua mtoto aliyekuwepo tumboni inatosha kwake kupunguza hasira.
Hata mimi hilo linanipa hofu. Maana ananionyeshia tabasamu kama kawaida. Ananiita mke kama kawaida. Huduma zote ananipatia. Nahisi kuna jambo ambalo anataka kulifanya mbele yetu.
Inabidi tuanze kujilinda kabla yeye kutuwinda.
Unamaanisha nini Robi ukisema hivyo?
Inabidi afe, lazima, au sivyo tutakufa sisi.
Unazungumzia nini Robi? Unazungumza nini?
Shuni, ili tuwe na amani, mimi na wewe na mtoto wetu, inabidi atoweke duniani. La sivyo wote tutakufa. Na kuomba tufanye hivyo. Shuni, kama kweli unanipenda, nitakuambia namna ya kufanya hivyo. Usiogope. Mimi niko pamoja na wewe. Basi sawa mke wangu, nakupenda. Usiku mwema.
Sizilo, mume wangu mimi, kula basi.
Sauna.
Au nikulishe?
Sauna, nisikilize kwa umakini. Kwa hiyo licha ya ofa yangu niliyokupa, umepanga kuniua? Si ndio?
Mbona makasiriko mume wangu? Mambo ya kuangamizana yamekujaje hapa? Au kosa kukuandalia chakula mume wangu? Haya maneno unayatoa wapi ya kuuana?
Aha, unataka kujua maneno haya nimeyatoa wapi? Robi! Robi!
Na.
Njoo. Hebu sema kile ulichoniambia kuhusu huyu.
Utanisamehe shemeji kwa hilo jambo uliloniambia la kumuua kaka. Mimi sikuliafiki. Wewe sio mtu mzuri. Ndio maana nimemwambia kaka umemwekea sumu kwenye chakula.
Ah, Robi, kwani unapenda kusema maneno ya uongo? Mimi nimekuambia tumwekee sumu saa ngapi? Mume wangu usimsikilize, huyo ni mchonganishi.
Aha, ni mchonganishi. Sasa nisikize vizuri. Si mchonganishi huyu? Haya, kula chakula hicho. Kula. Kula na mimi ndio nile. Kula.
Lakini mume wangu mimi ndo nimekula sasa hivi nimeshiba.
Wewe nimekwambia kula, kula chakula. Kula.
Nakula.
Kula. Wewe. Huwezi kula nikulishe?
Mungu, naomba tu unisamehe, sitarudia tena. Naomba kweli. Naomba tu unisamehe, siwezi kurudia.
Yaani licha nimekusamehe kwa matendo yako ulionifanyia, unataka kuniua?
Sasa leo ndio mwisho wako. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nitamwacha mtu wako huru, ila nakupa masaa 48 ukubali kuwa wangu. Sasa kama utakataa nitamuua. Sasa kama unataka uhusike na kifo chake, basi kataa.
Nipe nifikirie ndani ya masaa 48 unayotaka.
Okay, mimi nakusubiri.
Yuko wapi Hasani?
Hasani yuko ndani.
Sasa Sabrina, mimi nimekuelewa kiasi ambacho unachokitaka, lakini sasa kuna jambo nataka nikwambie. Ni kweli nimeahidi kwamba tutapambana kwa kila jambo, umeona? Na hilo tatizo ni la kwangu, sio la kwako, ni la kwangu kwa sababu umeshanivamia. Ila subiria basi. Maana kukuambia kwamba subiri subiri, si kila wakati utakaponiambia kwamba unahitaji pesa kwamba mimi lazima nitakupatia pesa hapo hapo. Lazima kuna wakati nitakwambia subiria, kuna wakati nitakwambia nakupa pesa, mimi nitakupatia hiyo hela. Subiri kidogo. Subiri nitakupigia. Mke wangu wewe.
Vipi? Mbona kama ulikuwa unaongea sio habari za hela?
Unajua baba yangu amezidiwa sana. Kwa hiyo hapa nilikuwa naongea na shangazi yangu. Ameniambia kwamba nitume pesa na mimi uwezo kamili, yani mama, yani sina shimia.
Kwa hiyo hiyo hela inayohitajika ni kama shilingi ngapi?
Wamenitajia hela kubwa kweli kweli yani. Yaani wanataka shilingi 100,000, huwezi amini. Na mimi naitolea wapi tena mama?
150,000 tu. Itawatosha.
Hey.
Basi sawa Hussein. Hiyo pesa mimi nitakusaidia. Kwa sababu wazazi wako ni kama wazazi wangu mimi. Kwa hiyo usiwaze, mimi nitakusaidia.
Hapana bwana. Haiwezekani bwana. Unajua mimi ndo napaswa wewe nikupatie wewe pesa. Sio mimi unipatie pesa. Hizo ni dharau unajua. Alafu mimi sitokuwa ile kwamba mwanaume halisi. Kwa hiyo wewe acha tu, mimi nitafight, nitapambana mimi mwenyewe. Nashukuru.
Hamna, wala sio dharau. Unajua Hussein, mapenzi sio kama unavyodhani wewe. Mapenzi ni kusaidiana. Na imani hata mimi kesho nitakapokuwa na shida, unao uwezo wa kunisaidia. Kwa hiyo kuna watu wanaongea si mwanamke anapomsaidia mwanaume si ukachizika, si ni ulimbukweni, sio, hamna kitu kama hicho. Mapenzi ni kusaidiana. Kwa hiyo siwezi nikakuona unadhalilika ikiwa mimi uwezo ninao kusaidia.
Ila unachokiongea ni kweli, na ndio maana mimi nakupenda sana mama wangu, huwezi kuamini. Yaani kiukweli nimefanya chaguo sahihi sana kuwa na wewe. Nakuahidi, yani nakuahidi tena na nitarudia tena kukuahidi kila siku, sitokuumiza wala sitokusaliti. Yaani wewe ndio wa kwangu.
Basi sawa. Twende tukaongelee nyumbani, tusiwape watu faida kila anayepita jua wao ana mahusiano, sio anaongea swala la hela, sio nini. Mengine twende tukaongelee nyumbani.
Yaani wasijue watu wana mahusiano. Yaani watajua na nitatangaza, sawa?
Basi sawa.
Sawa, twende.
Naomba matembele.
Naam. Mangapi?
Naomba mawili.
Mawili haya hapa.
Naomba na nyanya za 300.
Nyanya za 300. Haya, na kuongeza na hii moja eh. Na nini?
Naomba na vitunguu vya 200.
Naam.
Nichagulie basi ile kubwa kubwa.
Kubwa kubwa hivi eh. Haya. Nitakuongeza hicho pia.
Bei gani?
Hapa vyote shilingi 2000.
Na 2000.
2000. Labda kama kuna nyongeza haya nyingine kunavyotaka vingine haya. Haya sana. Shukrani.
Haya.
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu. Karibu tena.
Karibu, njoo, usiogope. Aziza, karibu. Nimekusubiria hapa wewe. Unaogopa nini? Mimi sikimbiwi. Mimi nimetumwa na mizimu. Njoo tu Aziza. Usipate tabu, ajisumbua bure mtoto. Wapata tabu sana. Aziza, wapata tabu ya nini?
We mzee, si nimekuacha kule gengeni? Hapo umefikaje fikaje?
Ah, Aziza, kazi yangu si unaijua? Kwani cha ajabu ni nini? Lile ombi langu vipi? Umeshafanya kazi? Umeliafiki?
Nimekwambia sikutaki wewe pamoja na mizimu yako. Kama ni mdogo wangu, fanya chochote ambacho unajisikia, lakini siko tayari kuwa na wewe.
Aziza, unaleta ukaidi. Ninaoneni huruma, mtapata tabu sana nyie.
We mzee, kwani unapenda kunifuatilia? Si uniache na maisha yangu. Nimeshakwambia sikutaki na najuta. Na sijui kwa nini nilikuja kwako.
Shauri yako. Aziza. Aziza.
Rehema. Rehema. Kaka umelala?
Baba.
Mwanangu, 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 mwanangu.
Baba.
Mwanangu.
Mama, siamini kama babangu amerudi.
Kalenda huyu, kalenda huyu.
Mama, asante. Siamini kama babangu amerudi.
Leo nimeliona tabasamu lako. Nimekufanyia bonge la surprise.
Asante sana mama. Hakuna msaada mwingine zaidi yako wewe mama. Na wewe mwenyewe unaona. Yaani natamani sana wewe ungekuwa mamangu wa ukweli. Tamani mno. Kwa sababu hauna tofauti wote ule na mamangu. Una upendo wa dhati kama mamangu wa kunizaa.
Usijali, usijali Rehema. Usijali binti yangu.
Nakupenda sana. Nakupenda sana mama.
Rehema, nawaahidi hamtapata tena tabu. Nitakuwa na nyinyi kwa sababu nawapenda. Sawa binti yangu mzuri?
Na mimi nakupenda, nakupenda tawe mwanangu, na wewe mamangu nampenda.
Ni kweli baba. Yaani natamani hata ingekuwa hivyo. Awe mama yangu wa kweli.
Usijali kipenzi changu. Twendeni ndani. Twende.
Twende baba. Twende.
Ah, vipi mwamba?
Fresh.
Mbona hivyo?
Naenda kwa yule mganga, naenda kukiwasha.
Wewe mara ngapi nishakwambia mwanangu mpaka utafutie misala sana mapanga mshikaji wangu.
Wewe mwanangu yule mganga anazingua ujue. Anazingua kinoma noma. Mimi sister yangu kaenda kule kunombea msamaha. Afika kule yule mganga anamwambia sijui eti mpaka amle dada yangu mimi ndo anafanya anitoe hiki kishundu.
Hafizi. Hafizi. Lawama hizo hapo boy mwanangu. Hizo hapo lawama mwanangu Hafizi. Mara kibao tushaongea kuhusu mambo ya lawama kama hapo boy.
Atamwambia dada yangu pigo kama hizo? Eh? Wewe unataka kumtoa kishundu, mtoe kishundu. Wewe shida nini? Mimi nilimfanyaje?
Sawa mwanangu Hafizi mwenyewe aliwa kila kitu mwanangu. Nataka uniletee uzee mwanangu, mimi nikaozee jela afu mwanangu enjoy au sio? Ndio michongo yako hiyo.
Wewe mwanangu unakubali washikaji wangu akinicheka baba maskani, si ndio? Wewe uone washikaji mimi ninaponicheka kila siku nacheka, mimi demu wangu ananichukuliaje? Mimi nikitembea ananichukuliaje?
Hafizi, hizo sio mambo mwanangu, mimi ndo mwenyeji wako boy, utakiwa unisikilize mimi boy.
Ah.
Mbona hivyo?
Wewe amesikia mimi sikuelewi hata kidogo. Mimi hapa nilipo nishadata, akili yangu ishanituma mimi nikafanye jambo. Ishanituma nikafanye tukio. Mimi nimeondoka kistaarabu hapo, sitaki kunitibua nikaanza hapa hapa.
Sema
Yaani hapa hapa nitakianzisha.
angalia taratibu mwanangu Hafizi, usilete dharau. Usichukulie poa mwanangu, umesikia? Usichukulie poa mwanangu Hafizi. Meti zitafanana mwanangu.
Wewe mimi naona kama
Meti zitafanana boy, nakwambia. Usichukulie poa mwanangu Hafizi.
wewe, naona unanizingua tu hapa. Sikiliza, mimi sikubali. Yule atanitambua mimi nani. Unajua maana atanizingua, zingua.
Hafizi, kwangu utaondoka na nitakutafuta.
Mishi, yaani nilikuwa nasubiri umalize hiyo kazi yako hapo, lakini hapa nimeshindwa kuvumilia shoga yangu. Yaani unajua Mishi, moyo wangu una furaha sana, tena najikuta na furaha kupitiliza ambayo nilisahau kwa muda mrefu sana, na wala sijafikiria kama nitaipata kwa muda huu. Hivi unajua Mishi kwamba hali aliyokuwa nayo babangu, yaani hali tuliyokuwa nayo sisi kiujumla, mimi na babangu, sikuwahi kufikiria hata siku hii moja kama itakuja kutokea kuna mtu mwingine atakayekuwa upande wetu sisi baada ya kuondokewa na mama yangu. Nilifikiria kuwa kwenye maisha yetu mimi na baba yangu hakuna mwingine, lakini Mungu mkubwa Mishi, kuna mama huyo. Nitake nini mimi na baba yangu tusipewe? Kula ni yeye, kodi ni yeye, yaani anatupenda na mimi nimempenda kama mama yangu. Yaani kama ningekuwa nina uwezo ningefanya juu chini yule mama mpende baba. Yaani namaanisha waoane yeye na baba yangu.
Shoga yangu, nilishawahi kukwambia katika haya maisha, yaani watakutupa watu wote, lakini atatokea mtu mmoja ambaye atakayeweza kuwashika mkono wewe na baba yako. Umeona sasa?
Sio siri Mishi, ulioniambia tokea kipindi kile, leo hii najionea kwamba kwenye haya maisha kuna watu wana moyo. Mishi, yule mama yani ni kama mama yangu, ana moyo mzuri, ana upendo. Yani mpaka muda mwingine nafikiria kwamba kila muda niwe naye karibu. Nikiwa naye karibu nihisi kama nina uwepo wa mama yangu kwa kweli.
Ni mwanamke gani huyo ambaye ameuteka moyo wako mpaka utamani kitu ambacho hakiwezekani? Lakini hata mimi shoga yangu, nilipokuwa nipo kwa msiba kwa shangazi, yaani fikra zangu zote na mawazo yangu yalikuwa yanakufikiria wewe.
Asante shoga yangu. Yaani hayo ndo aliyojiri kiupande wetu mimi na baba yangu kwenye maisha yetu kwa sasa. Alafu hata hivyo, kwa hiyo huu msiba umeenda salama?
Umeisha salama, tumezika na kila kitu kiko sawa.
Ah, poleni.
Sawa, sasa subiri nipike ili tupate kula.
Mishi, unachekesha kweli. Yaani mimi kwa sasa hivi siwezi kubaki hapa nisubirie chakula.
Nimekuja kupa taarifa maana alikuwa moyo wangu hautulii.
Ray, yaani ukikataa kula hapa, ujue hata mimi nikija kwenu sitokula.
Haya, tutaona. Mimi nitakachopika wewe mbamia ni samaki mtupu, utakuja kula. Utajua. Sawa shoga yangu.
Haya, baadaye.
Haya, kwaheri.
Haya.
Shangazi, sijui mimi nina mkosi gani. Kila nikitafuta amani najikuta naingia kwenye vita. Nilidhani nimeshinda, lakini kumbe ndo kwanza nimeingia kwenye vita nyingine. Nifanye nini shangazi?
Tunatakiwa twende polisi, tupeleke mashtaka, tumshtaki huyu. Huyu ni muuaji kwa vile ameshakutishia kuua. Sio mzuri.
Hata mimi nilikuwa natamani kufanya hivyo, kwa sababu sitaruhusu wala kukubali ile familia izurike, baba na mtoto wake. Nitajilaani mwenyewe na nafsi itanihukumu sana katika maisha yangu yote.
Mwanangu, nakujua vizuri. Kwa nini unaijali sana hiyo familia? Nataka unielezee.
Hata mimi sielewi anti. Yaani najikuta nafsi yangu, yani moyo wangu una msukumo. Unaniambia ile ni familia yangu na inahitaji uwepo wangu. Na najisikia kuwa mama katika ile familia.
Wacha wewe. Usiniambie kama umempenda sana yule kichaa wako.
Shangazi bwana, mimi sipendi hivyo unavyomuita mkichaa.
Upendi, basi itakuwa ni dalili moja ya upendo. Mtu ukiwa unampenda, upendi aongelewe mabaya ukiyasikia. Kwa hiyo unampenda, unataka asiongelewe vibaya.
Ni kweli anti, najikuta nampenda, lakini nashindwa kuzielezea hisia zangu kwake kutokana na hali aliyokuwa nayo. Ila kuna wakati moyo wangu unasema potelea karibu, acha niuonyeshe upendo wangu kwake. Kiukweli anti, yeye ndo furaha yangu na yule mtoto nampenda, lakini nashindwa. Karibu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Shikamoo anti.
Marahaba. Hujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Kuna mgeni anakuita pale.
Ni nani?
Ni baba tu.
Anti, atakuwa ni nani?
Atakuwa ni mkichaa wako.
Anti, mimi sipendi maneno yako unavyomuita mkichaa ujue. Anti, kuja nikamwangalia nijue ni nani.
Natamani moyo useme kitu, kitu cha kweli kutoka ndani mwetu.
Baba, anti huyo hapa.
Asante mtoto mzuri, sawa eh? Asante sana. Sasa ngoja nikupe zawadi. Vizuri sana. Shika hii hapa. Utakwenda kununua pipi, sawa? Haya, kwa heri.
Haya, mtoto mzuri eh? Wewe. Wewe tena. Umefuata nini hapa?
Sauna, nimekuja kukueleza jambo moja. Usijidanganye. Kifo cha huyo kichaa wako unakipalilia wewe mwenyewe kwa mikono yako. Wewe na anti yako mnakaa eti mnanidiscuss mimi kwamba mtaka mnipeleke polisi.
Unasemaje wewe? Usitaki kuniambia kama wewe ni mfalme njozi. Maana hilo jambo tumelidiscuss sasa hivi mimi na shangazi yangu. Ah, wewe umejuaje?
Unaniuliza kwamba nimejueje? Kila hatua unayotembea mimi najua, kila pumzi unayovuta mimi najua. Yaani kiujumla najua undani wako wote, mpaka marafiki zako mambo wanayofanya pia mimi najua. Sasa kama kweli unampenda ule kichaa wako, basi nikubalie mimi. Kumbuka nimekupa muda gani? Ukifika ule muda nitafanya nilichokuahidi. Tumeelewana? Kwa heri.
Auntie.
Mbona sasa anampiga chai? Sitaki. Bana mimi ni mama yenu. Bana mnaona nasumbua huyu, mimi sipendi. Mimi sipendi bana mambo yenu. Kanipiga tobo. Umeona kanipiga tobo sasa mimi sipendi.
Umeona? Ingia na wewe. Ingia. Ingia sasa na wewe.
MSIZILO. Kaka. Kaka.
Ah, jambazi! Jambazi huyu. Jambazi huyu hapa. Jambazi huyu.
Kaka.
Huyu jambazi huyu.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona live akiwa hai tena akiendelea na shughuli zake za kimaisha? Hii ni ndoto, lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe. Je, amerudi? Je, acha nichunguze, nitajua tu. Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona live akiwa hai tena akiendelea na shughuli zake za kimaisha? Au hii ni ndoto, lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe. Je, amerudije? Acha nichunguze, nitajua.